Ongea maneno mengi kwa viongozi wetu, tumeshasema maneno mengi kwa viongozi wetu, hakuna neno jipya, hakuna neno la zamani. Kila neno viongozi wetu tumewaambia, lakini hakuna kitu kilichofanyika. Kiongozi anachukua ndege, aenda kuletea Doumbia, kiongozi anachukua ndege, aenda kuletea mchezaji Upalanta. Kwa hiyo hakuna neno jipya tuambia viongozi wetu watatusikia. Kila maneno tumeongea, kilichobaki tumwachie Mungu. Kama wenyewe wataona wataongoza hii Simba mpaka wachoke wao, inshallah. Kama wataiachia katikati, watajua wenyewe. Ukiona shabiki wa Simba anaulaumu uongozi, huyo kaanza juzi. Maneno yote kuhusu uongozi tumeongea, vitimbi vyote wanavyofanyia uongozi tumeongea, kila aina ya maneno tumeongea. Unamsajili mchezaji zaidi ya mara mbili anaenda kucheza timu fulani, tumeongea kila aina ya maneno kuhusu uongozi wetu. Sasa kama wewe utaongea tena neno jipya viongozi watakusikia, hebu liongee leo. Lakini kila aina ya maneno tumeongea, kilichobaki ni kumwachia Mungu wetu. Mungu ndo atajua. Na waendelee kuongoza mpaka watapozeekea hapo, sawa. Kama utaiachia kati hiyo timu sawa, lakini kila aina ya maneno tumeongea kuhusu uongozi wetu. Hii Simba inahitaji mabadiliko makubwa. Hii Simba inahitaji watu. Mtu anachukua ndege, anachukua nauli, anabeba nguo zake kwenye begi, aenda kuletea steka Doumbia. Serious. Kweli kabisa. Vitu ni vingi jamani. Kilichobaki ni kumwachia Mungu mwenyewe. Mungu ndo ataamua waondoke lini, waiongoze Simba mpaka lini. Mungu mwenyewe ndo tumwachie. Lakini hakuna maneno mapya utaongea, viongozi wa Simba watakusikia. Maneno yote tumewaambia, maneno yote tumetamka. Kuna neno jipya wala neno la zamani. Kila aina ya maneno wa viongozi tumewaambia. Kilichobakia ni kumwachia Mungu mwenyewe. Ndo atajua wataongoza mpaka lini, wataiacha Simba lini na lini wataiacha kweli. Basi, lakini kuhusu kwamba kuna maneno mapya, hakuna hata neno jipya. Viongozi wetu watatusikia. Waache waendelee, waiongoze hii Simba mpaka kufa kwao, waache waongoze hii Simba mpaka kuzeeka kwao, watajua wenyewe. Sisi tutashabikia hivyo hivyo, lakini tumeongea kila aina maneno, neno jipya, neno la zamani, Simba tumetamkia. Kilichobakia ni kumwachia Mungu tu. Mungu ndo atajua yeye sasa. Hawa waongoze mpaka uzee wao, hawa waongoze mpaka kufa kwao. Tuanze tu kubeti. Mcheki Mzee wa Majamvi, nimeucollaborate hapo Instagram. Bonyeza hiyo account ya Mzee wa Majamvi, nenda kule. Unaweza kuona pale kwenye bio yake pale unabonyeza, unaweza ukachukua hapo moja kwa moja au ukajiunga na WhatsApp channel yake. Huyu jamaa odi mbili, odi tatu, odi nne zinatoa. Unakula pesa kwa Mzee wa Majamvi. Bonyeza hiyo account yake, ifollow kabisa, nenda kule Instagram kwake, kunaweza ukachukua hapo yake yote pale kwenye bio yake unabonyeza, unaweza ukachukua hapo au WhatsApp channel. Huyu ni Mzee wa Majamvi, ni hatari kwenye kubeti na anajua kubeti Mzee wa Majamvi.